Baharia TV tunaendelea kufuatilia mgogoro wa Chadema kwa jicho pevu, na leo tunakuja na taarifa mpya kutoka upande wa John David Mwambigija na wafuasi wake baada ya mwanachama huyo kuibuka na kuwataka wafuasi wake kuwa watulivu kwa kuwa yeye bado ni mwenyekiti wa Chadema Mbeya Jiji baada ya kuwa kimya kwa kipindi kirefu. Hatua hiyo inakuja ikiwa zimepita siku mbili tu tangu mwenyekiti wa Chadema mkoa wa Mbeya Joseph Mwasote atangaze kuwa watakuwa na uchaguzi wa mwenyekiti wa Chadema Mbeya Jiji baada ya aliyekuwa kwenye nafasi hiyo kuondolewa na wajumbe wake wote. Akizungumza na Baharia TV, Mwambigija amesema wafuasi wote wa Chadema Mbeya Jiji wasiogope maneno ya mwenyekiti wa mkoa kwa kuwa hajui hata kusoma katiba ya Chadema. Mwambigija ameongeza kuwa kwa sasa yeye na jopo lake lote hawana muda wa kuzungumzia na kutafakari mgogoro huo isipokuwa kukijenga chama cha demokrasia na maendeleo mkoa wa Mbeya.
Wangu watawania kwa wasifu huo, wala msibabaike kwamba labda uongozi umevunjika kama tendaji Mbeya. Hakuna kitu kama hicho. Sisi bado ni viongozi na tunaendelea kufanya kazi zile za msingi, na hatuzungumzii migogoro sisi. Sisi yetu kazi, sisi kazi yetu iliyo mbele yetu ni ujenzi wa ofisi ya chama. Hapa tuliposimama tumepanga. Sasa tunataka tuondokane na upangaji, tunataka tufanane na wenzetu wa Makambako, tuna na ofisi, tuwe na ofisi standard na ya kisasa ambayo inakubalika na itakuwa ya Mbeya mjini, wala sio mkoa wala kanda. Narudia hapo, hii ofisi tunaofanya manunuzi ya uwanja ni kwa ajili ya Mbeya mjini peke yake, sio swala la mkoa wala kanda. Kwa hiyo kama tulitaka kuwakaribisha tukaona wanapanda mbele, huwezi kupewa lift ukaanza kuwasha redio tena, mwenye gari atakukataza. Kwa hiyo hilo ndo nataka niliweke very clear, liko straight. Tunaenda kujadili mkutano huo mkuu masuala ya ujenzi na siku ya fundraising, siku gani tutachangia, tutaalika watu sehemu mbalimbali kwa ajili ya kuchangia fedha kwa ajili ya ujenzi wa ofisi yetu. Ni hicho ambacho tunacho. Hatuzungumzii migogoro, wanaokosea huko wana maslahi yao binafsi huko, hatuzungumzii sisi.
Pia amesema uteuzi uliofanyika na mwenyekiti wa Chadema mkoa wa Mbeya Joseph China ni batili, haukubaliki, na hivyo yeye na wafuasi wake wataendelea na kazi kama ratiba inavyowataka katika kukijenga chama cha demokrasia na maendeleo Chadema jijini Mbeya.
Leo ni tarehe 10 mwezi wa pili 2022. Tulikuwa na kikao chetu cha dharura katika ofisi ya Chadema Mbeya mjini kujadili mambo mawili ya msingi. La kwanza, tulikuwa tunajadili taharuki iliyotokea jimboni kwetu kwa maana ya mwenyekiti wa mkoa, sielewa amekula kitu gani. Jana alikuwa amefanya uteuzi ambao hatutambui kama chama. Lakini la pili, tulikuwa na ajenda ya kuitisha mkutano mkuu tarehe 15 ya Jumanne. Kwa hiyo nadhani sisi kama ilivyo ada tunaendelea na kazi zetu kama kawaida, na mnaonisikiliza, Mbeya imetokea taharuki ndogo ya watu ambao hawajui maana ya katiba maana yake nini. Nataka kumuonyesha mwenyekiti wa mkoa kwamba atajua hajui kusoma katiba, kwa sababu anafanya mambo ya kuwafurahisha watu wanaomtumia kwenye siasa.
Hata hivyo, amewataka viongozi wa kata kupuuza kamati iliyoundwa na China wa China na kuita ni batili na kuwataka kuhudhuria mkutano mkuu aliouandaa kufanyika mnamo tarehe 15 mwezi wa pili mwaka 2022, ambapo ameahidi kuweka bayana mambo kadhaa ya Chadema Mbeya Jiji.
Mkutano mkuu tunaofanya Jumanne ya tarehe 15 mwezi wa pili 2022 katika ukumbi ambao tutautangaza kwenye wito au message. Ninaomba sana mnaonisikiliza, wajumbe wa makata, msibabaike na taharuki. Simama kwenye traki, kwenye kamati tendaji original ya chama, sio hiyo feki iliyotengenezwa na China kwa sababu wamepokea sarafu kwa watu ambao hawajulikani. Maana baada ya kuteua kule akakimbilia kuchukua posho kwenye duka moja, imefahamika hiyo jana. Kwa hiyo anafanya kazi kwa ujira maalum na ndio maana hazingatii katiba. Mimi nimemwambia hii ngoma amepiga mruzi jeshini, hakuna kitakachobadilika. Wananchi huko mshikamane sana na chama, kwa maana kama tendaji ya Mbeya mjini. Kwa hiyo tutakuwa na ajenda ya kupeleka kwenye mkutano mkuu, ajenda kama mbili. Ya kwanza ujenzi na manunuzi ya ofisi, Lakini ya pili, siku ya kongamano ambalo tutaitisha, tutapanga nao watu wa makata, yani ya kufanya fundraising, kupata fedha kwa ajili ya manunuzi ya uwanja wetu ambao tumeuanza. Najua wanataka kuleta tafrika tutoe kwenye ajenda ya ujenzi. Sisi tunakomaa kwenye ujenzi wa ofisi.
Baharia TV bado tunaendelea kukualika mtazamaji wetu kuendelea kufuatilia mgogoro huu ambao tutaendelea kukudadavulia na kukupa taarifa kinagaubaga. Kutoka hapa jijini Mbeya, mimi ni Baraka Mwakabongo wa Baharia TV.